Okay, moja kwa moja nadhani sehemu ya tatu itakuwa na majibu mazuri kabisa. Tunasonga mbele. Mimi naitwa D4. Asante sana kwa wote ambao mnazidi kunifuatilia. Kuna mtu aliniandika eti DJ Mwakatobe, jamani. Hapana, hapana jamani, hapana, hata kama ni matani jamani, tumezidisha. Ah, DJ Mwakatobe kweli. Haya, okay, tunasonga mbele jamani. Sasa tunakumbuka kwamba Anita siku ya mwisho kabisa alikuwa amezungumza na mwanasheria, lakini mwanasheria akamwekea vizingiti kibao. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Anita aliporejea pia katika nyumba yake akakutana na masharti kibao pia, kwa sababu nyumba ile walikuwa wamepanga tu. Masharti ya yule mwenye nyumba anadai kwamba kama asipopata taarifa za kudhibitisha mume wake ni nani, basi anatakiwa kuhama katika nyumba ile kwa sababu yeye hawezi akampangisha bachelor. Na mwisho wa siku Anita akaenda kuhangaika kabisa, akapata nyumba nyingine. Sasa leo amekuja kwa anko wake moja kwa moja, anamtaarifu anko wake kwamba amepata nyumba, lakini katika nyumba ile wamemwambia kama mume wake hayupo na hawezi kumpata kabisa kupitia nambari yake ya simu, basi awatafute ndugu wa mume zake ndio awende sasa wakawapeleke hao wakasaini kwa niaba ya mwanaume ili yeye aweze kupatiwa nyumba nyingine na kuanza kuishi. Kwa ikabidi aje kwa mjomba wake na kumweleza mambo hayo. Mjomba alijibu nini? Haya, tunasonga mbele. Ila tuache masiala jamani. Wakati naongea hapo mjomba Mwakatobe kuna namna alitoa jicho lake, haba cha nirudishe nyuma we, ili jicho hili sio jicho jamani. Ili jicho Wazalamu wanakuambia linaitwa kumbe una ndugu. Kumbe na sisi ni ndugu wa matajiri. Tafadhali sana naomba ukasimame kwenye nafasi ya kaka yako. Umeniita kwamba mimi ni kaka wa mume wako. Ndio, si wewe ndio kaka wa mume wangu au? Anita, Anita, nakuita mara 10. Hivi inaonekana kama kweli ni kaka wa mtu anayefanyia katika benki kuu ya dunia iliyopo kule Marekani. Mdogo wangu ambaye mimi baba yetu alipofariki nikaanza kulipa ada mimi kuhudumia kutoka akiwa sekondari, anamaliza chuo, anaenda moja kwa moja Marekani huko anapata madola, anakutumia wewe Anita unanawili. Leo mimi na mimi ni kaka yake kumbe, na mimi mwenyewe ni kaka jamani, kweli. Usifungue hilo flampeni, subiri kwanza nimalizie. Hivi unadhani sisi hatujui kwamba katika huu mji mumejenga majumba yenu ya kifahari yametapakaa huku na huko, eh? Mnatumia na madola kutoka Marekani, eh? Undugu umeishia Marekani na kwenye nyumba zako, alafu na magari ya kifahari mnaoendesha, unafanyia ile ofisi likubwa. Sasa hivi inahitajika kwa sababu vyeti vinatakiwa visainiwe, si ndio? Eh? Na mimi nimekuwa ndugu Anita, si ndio? Na hapa mbele yako anko hajawahi kunitumia chochote chochote mdogo wako kutoka menda Marekani. Mimi naishi maisha yangu hivi hivi, napambania na vibarua vyangu, namlea mwanangu, naenda kuishi hivyo, na sasa hivi nimepata changamoto ya nyumba kule, nyumba natakiwa nihamishwe. Yani kiukweli mimi sijawahi kutumiwa pesa. Tena we mwanamke Anita, usisubutu tena kusogea na kuja kuniongopea tena kama siku nyingine hapa. Siku nyingine usisubutu, nataka ugeuke, ugeuze kwato zako, usirudi tena hapa nyumbani. Anko, nakuapia haki ya nani? Mimi nakwambia sijui chochote kuhusiana na bana, ondoka bana, mimi sitaki kusikiliza. Nilijua tu, sio kwa jicho lile. Jicho jamani, hili jicho hapana, tuliangalie kidogo mara ya mwisho. Si umeona jicho lenyewe hili? Hili jicho likusamee. Anita aliporudi nyumbani akashika picha ya mume wake akaitazama, akawa anajisemea moyoni moyoni, Kendo, kwa haya unayonifanyia na kunitesa hivi, kweli ndio malipo ya mimi kukuamini na kukubebea ujauzito wewe, na ukaniahidi ahadi nyingi na kwamba utarudi mapema, utakuwa unanitumia pesa. Leo hii nakusubiri mwaka wa 10, lakini moyo wangu hauwezi kumpenda mtu mwingine, bado nakupenda Kendo. Yani sielewi nifanyeje, bado ndaendelea kusubiri mimi mpaka nife, siwezi nikampenda mwanaume mwingine yeyote, siwezi, siwezi, siwezi. Oho, malaika wetu ameanza kushika visu tena, kuna nini tena? Mama yake kumuona mtoto wake ameshika kisu moja kwa moja ikabidi kumuuliza, we unafanya nini na hicho kisu? Akamwambia, mimi kama mtoto bastard sina haja ya kuendelea kuishi, nataka nijue nani aliyekuambia wewe ni bastard. Hebu acha hicho kisu kiangushe chini. Mtoto anasema niko serious, nataka kujua baba yangu ni yupi na nataka nijue uhalisia wa baba yangu. Kama alikufa uniambie, kama yuko hai uniambie, la sivyo najua. Basi haraka sana mama alibidi aende kumzuia mwanae na kumchukua kumleta katika kochi. Akaanza kumuuliza, najua kwa akili yako huwezi ukafanya hivyo, ni nani aliyekulisha ujinga wote huo na kwamba uyafanye matukio haya? Akasema ni dictionary. Dictionary mama, dictionary imefanya nini? Ndio iliniambia maana ya neno bastard. Ah! Kwa hiyo unafanya matukio hayo kwa sababu dictionary ilikwambia tafsiri ya bastard, ile jina uliokuwa umeitwa? Ndio. Mara ngapi nimekuambia kwamba wewe ni Agustino Morris Kendo? Tokea lini mama umeniambia na mpaka leo unaniambia? Yaani unaendelea kunijibu mimi na kuelekeza kwamba wewe ni jina lako ndio hilo, unaendelea kuniambia majina ya kibastard au ya kipumbavu. Kwani mimi ni sio bastard? Ha, wewe mtoto unaongea mambo gani ya kishenzi wewe? Na kwa pia Agustino kwamba siku nyingine nikikusikia unalizungumza hilo jina la kwamba wewe ni bastard, akia nani ndakupiga, ndakupiga, ndakuumiza. Tena usisubutu, wewe sio bastard, sawa mwanangu? Kabidi amvute mtoto wake mpaka kumleta pale katika kiuno chake. Mama akamkumbatia mtoto. Sasa hii inaweza ikawa pia ni fundisho kwa kina dada ambao sasa hivi mko nyumbani mnajifikiria wakati fulani hivi ka James kamekwambia nizalie kwanza ndio nikuoe.
Hizi ndio mambo haya ndio mnayoelekea haya. Haya mambo ndio mnayoelekea. Usingo mama jamani, una kipengele. Haya, mtakuja kunishukuru. Aliyeniita DJ Mwakatobe mimi nashukuru. Na laana yangu kwa kweli. Kama bado halijamkatikia wakati tamthilia haijaisha, sijui. Haya, tupo. Unamwita DJ Mwakatobe? Na mashabiki wenye masiala sana. Masiala tena makubwa kabisa haya. Sijijua hii tabia Agustino ameitolea wapi, lakini nyakati hizi za usiku akiwa amelala, bwana we. Nilijua tu kwamba huyu mwamba hawezi akawa dogo yuko peke yake na akili zake akawa anafanya mambo ya kishenzi kiasi kile. Bwana, kumbe kulikuwa kuna daktari ndani yake, ndio wakati huo anatoka bwana. Mtoto wangu jeuri, yani amebadilika, sijui tabia sasa ameitolea wapi. Kumbe ndani mtoto ana daktari wake. Sasa kweni makini wazazi. Chifu leo ametembelewa na kiumbe fulani cha kutisha kabisa. Yeye akakiita Atakama, akasema kiumbe chako kimekuja leo nyumbani kwangu, naomba kisinizuru kwa sababu najua wajibu wangu, natakiwa ndani ya mwaka huu nioe wanawake mabikra watano na wote niwaue mwisho wa mwaka. Naomba nitatimiza jukumu langu na nimeshaanza hatua mbili tatu zishaanza, na hakikisha kwamba nitayafanya hayo yote ambayo tumekubaliana. Tafadhali kiumbe chako kisinizuru, nimeshaanza hatua za awali, na kuomba na kuomba na kuomba. Akahitimisha kwa kusema hivyo na kile kiumbe kikamwacha. Wewe watu wanaokuambia wana mapesa, watoto wakubwa, watoto wadogo, watoto wazito wenye pesa nyingi, achana nao ndugu yangu, fuata maisha yako, nenda na mwendo wako huo ado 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 ado, utakuja kunishukuru. Kuna watu hawalali usiku. Hasa kile kiumbe kilipotoka kwa yule mwamba chief mtajiri, moja kwa moja kikarudi kwa mtoto bwana. Kumbe ndicho kinachomuendesha mtoto na kumfanyisha matendo yote mabaya ya kutishia kujiua. Kwa hiyo anataka mtoto huyu ajiue mwenyewe, ionekane mtoto alijiua kwa sababu alikuwa anataka kujua baba yake yuko wapi, na kumbe wao walitumia njia hiyo hiyo kumtolea mtoto huyo kafara, afu baba yake mzazi ndio atarudi ndani ya mjengo. Sasa ngoja niweke sawa. Unaona hayo maandishi yanayopita hapo chini? Hii tamthilia ni ndefu sana. Yaani sio movie kama zile ambazo mmezizoea single movie hivi. Hii ina part 1 na part 2, alafu ilikuwa ni ndefu vibaya mno. Kwa hiyo hapa sasa hivi tulipo ndio katikati ya movie. Sasa angalia nyuma tumetoka vipande vingapi, na kama hapa ndio katikati ya movie maana yake ndio hii kipande ndio kinaanza. Kwa hiyo vipande tulivyotokea na ndio vipande vilivyobakia mpaka movie ishe. Kwa hiyo hapo nadhani utakuwa umenielewa nini maana ya hii movie. Leo mtajiri chifu akawaita vibaraka wake wote akawakalisha kikao, anawaambia yani kweli mimi na mipesa yangu yote na nguvu yangu yote ya kifedha ambayo ninayo leo hii, mi bodyguard ambayo ninailipa kila siku naipa mipesa inashindwa kuniletea bikra hata mmoja. Yani mmezunguka nchi, connection nzima ambayo mlionayo nchi nzima hii, nyie ndio wakukosa kupata bikra hata mmoja, na nimebakiwa na siku 8 tu kuhakikisha kwamba nawapata hao na nili mabikra. Sasa nawaambieni kweli kwamba mkishindwa kuniletea sasa hivi kitu nitakachowafanya, ndaanza na nyie, afu ndo nakuja hao mabikra mwenyewe kuwatafuta mitaani. Kama mmewakosa hapa Nigeria mniambie bana, nimpigie hata DJ Po kule Tanzania kule anifanyie connection. Wapo kule Tanzania mbona wengi tu. Watoto wamejitunza Tanzania, watoto wanajiheshimu bana. Sasa bosi usiongee sana. Mimi natafsiri tu, ni mbwembwe mbwembwe wakati mwingine. Kiukweli mimi najua kama zipo zitakuwa ni za mwaka 2008, 2009 na kuendelea. Ila kuanzia hapo 2007 kushuka huku chini labda sijajua, labda kajaribu Kongo, ila kwa huku sijui, labda itakuwepo labda, lakini nadhani Kongo, Zambia huku labda kaangalia angalia mitaa kule nisije nikauponza. Kwa sababu kama umeshaanza kuwatishia mabodyguard wako maisha, mimi ndapona huku, mimi natafsiri tu baba. Natafsiri tu baba, mimi hata sielewi, ila mimi najua watoto wamejitunza Tanzania kwa najua, lakini wa kuanzia mwaka 2008 kuja huku juu sijajua wengine hapa. Kwa sababu siku hizi hata shule za msingi unazitafuta kwa tochi. Kwa kweli bosi, hapa nchini Nigeria tumejitahidi kadri tunavyoweza kutafuta vile tunavyoweza, lakini imekuwa ni ngumu sana. Lakini hata wale ambao tunawahisi tu kwamba huenda ni mabikra tu, kwa kuwahisi tu bado, lakini walikataa kuja hapa. Labda kuna kitu chochote mliwaambia kwamba mimi huwa ninafanyaga mambo ya ajabu ajabu? Hapana, hatujawaambia kitu chochote, lakini imekuwa ni hofu tu, wanakataa, wanasema hata kama ni utajiri hapana. Lakini sisi hofu yetu kubwa ni kwamba huenda sio hata mabikra kwanza, huenda. Nifanye nini muniletee wanawake mabikra? Nifanye nini? Sisi tunadhani bosi utupe muda zaidi. Chukueni pesa, chukueni pesa, mabunda na mabulungutu. Tambazeni mtaani, tambazeni mtaani. Ikiwezekana tueni ofa. Akipatikanika mmoja, wawili, watatu, nileteni. Wakati mtajiri anaendelea kuzungumza kwa hasira kwamba watu wanatakiwa watumie pesa, kuna mwamba akasimama akasema, nimemkuta mmoja boss, lakini huyu mmoja ambaye nimemkuta ana misimamo mikali sana. Acheni kuzungumza ujinga nyie, nimewaambia misimamo na pesa vinaingilianaje? Vinaingilianaje? Mimi sitaji story, nataka utumie pesa kadri unavyoweza. Chochote atakachokitaka mwanamke huyo mpatie, sawa?
Haya, kafanyeni kazi, hakikisheni kwamba mnaniletea. Nataka watano. Kwa huyo wa kwanza hakikisheni nampata haraka sana. Na ninawaahidi nitawalipa mara 10 ya malipo yote ambayo nawalipaga kama mkiweza kunifanikishia kuniletea kama nilivyowaambia. Sasa kuna kadada fulani hivi kazuri kaasilia, yani nywele zake kameziweka fresh, kamejitunza fresh, akana mkorogo, kadada fulani kako amazing. Ah, samahani jamani kwenye mkorogo hapa na mimi kuropoka kuna nipitiliza. Samahani jamani wenye rangi zenu. Sasa bidada mmoja hivi akawa anaongea hapo, anazungumza kwamba bana, mimi sielewi, kuna mwanaume mmoja sielewi, kila ninapokwenda na kila ninachokifanya na kila nitakachotaka kukinunua nakuta tayari naambiwa ameshalipia. Yani ananifuatilia kila kitu, yani kila ninachokifanya yupo. Sasa sielewi, nitaka niende ninunue nguo juzi pia nakuta amelipa, nanunua chakula amelipa, nakuta kila kitu ninachokifanya amelipa. Inakuwaje hii rafiki yangu Lizi? Hivi shoga yangu wewe una akili timamu mpaka Mungu aje ashuke kabisa akwambia haya ni mimi ndio ninayekupa hivyo vitu. Changamka mama mjini hapa. Yaani unalipiwa alafu unakuja kulalamika, unakuja kuomba na ushauri. Mimi hata nisingekuambia kwanza, mdogo mdogo ningeendelea kupokea. Hebu kanitambulishe kwa huyo mtu, huenda hata mimi atakuwa ananilipia. Wewe shoga yangu wewe, mtu hata umjui anakulipia tu afu unasema nikakutambulishe. Mbona ujipendi wewe, mbona uyapendi maisha yako? Kwanza tu huyu shoga yake na wasiwasi naye huyu, ukiikuta huyu, ukiikuta. Nina milioni 1 hapa pembeni jamani. Yeyote ikifanikiwa kupatikanika kwa huyu shoga yake huyu muongeaji huyu Lizi. Kuna milioni hapa. Alafu na wafuatiliaji wangu najua na roho mbaya jamani. Yaani dakika zimeisha kabisa, tuko dakika za mwishoni, hawanishtui kwamba DJ na aliyeniita mimi DJ Mwakatobe huyo nimemweka kipengele. Baada ya kusema DJ bana, muda umeenda bana, kipande cha pili hicho kipande kinachofuatia baada ya hiki kitoe haraka haraka. Nimewambiaje msilale leo. Mimi natafsiri nyakati hizi ni za usiku hapa. Wakati huu natafsiri hivi ni saa moja moja hii, saa 1 ya jioni. Maana yake hapa tena saa 2 na saa 3 kamili ya usiku naachilia kipande kingine na kuja kuachilia cha mwisho kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5 pale naachilia cha mwisho. Basi tunakuwa tumemaliza kabisa tamthilia hii. Hatuna deni, sidaiwi na mtu. Kama umeshindwa kusubscribe roho mbaya yako tu ubaki nayo huko huko, ikiwezekana ukafie mbali. Kidampa mmoja. Haya basi tunasonga mbele. Naamini watu wote mnanikubali na mnamkubali DJ Paul. Usisahau kugusa alama ya like, lakini pia usisahau kugusa alama ya subscribe. Lakini kubwa zaidi nawapenda kinazi jamani. Wale wote ambao mnanitania mimi nashukuru jamani, lakini tusi la Mwakatobe limeniuma.